Ebana, inakuwaje mtazamaji wa Wolves Sports Media? Langu jina ni Florence Renatus. Kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi mimi nikuombe utumie japo sekunde zako chache tu kuweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo tutaweza kuruka nayo hapa. Ebana, hapo jana tulishuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikishindwa kufuzu katika hatua ya 16 bora na hatimaye kuondolewa katika michuano hiyo ya AFCON 2023. Lakini big news jana ilikuwa ni kuhusu mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Happygod Msuva ambaye aliweza kutambulishwa rasmi katika moja ya klabu inayoshiriki ligi daraja la kwanza huko nchini Saudi Arabia inayojulikana kwa jina Al Jamaa FC. Sasa tunakumbuka vizuri kwa Simon Happygod Msuva ni mmoja wa wachezaji ambao klabu ya Young Africans ilikuwa ikiweza kuwahitaji katika dirisha hili dogo la usajili baada ya kuwa mchezaji huru. Zipo sababu kuu mbili ambazo zinaelezwa ya kuwa ndizo chanzo cha Simon Happygod Msuva kutokutua katika klabu ya Young Africans na hatimaye kuelekea nchini Saudi Arabia. Lakini kwanza kabisa naomba nikuelezea kwa nini ambacho Simon Happygod Msuva aliweza kuzungumza mara baada ya kusajiliwa na klabu hiyo ya Saudi Arabia. Msuva aliweza kukiri ya kuwa tayari ameshamalizana na klabu hiyo akipewa mkataba wa miezi 6 tu pekee. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Simon Msuva: na kwenda kucheza nchi ambayo tayari nina uzoefu nayo, sioni shida yoyote itakayonisumbua. Kilichobadilika ni timu tu. Natumaini nitafanya kile kitakachonipeleka kwa usahihi. Kuhusiana na kusaini mkataba kwa muda mfupi, hiyo ni mipango ambayo ipo sasa. Kitakachofuata tumwachie Mungu. Sasa tuzungumzie dili lililokamilika. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza Simon Happygod Msuva kuhusiana na usajili wake wa kutua katika klabu hiyo Al Jamaa FC ya huko nchini Saudi Arabia. Sasa turudi, kama unakumbuka nimekuambia kuwa Simon Happygod Msuva ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakihitajika na klabu ya Young Africans, na nini ambacho kimeweza kupelekea Simon Msuva kutoweza kutua katika klabu ya Young Africans katika dirisha dogo hili la usajili? Sababu kuu mbili ambazo zinaelezwa ya kuwa ndizo chanzo cha Simon Msuva kutokutua katika klabu ya Young Africans. Sababu ya kwanza inayotajwa ni dau kubwa ambalo Simon Msuva alikuwa amewapa mabosi wa klabu ya Young Africans ili yeye aweze kukitumikia kikosi hicho baada ya kuachana nacho kwenye msimu wa mwaka 2017 2018, dau ambalo mabosi wa klabu ya Young Africans waliliona ni kubwa zaidi na hivyo kuamua kutemana naye. Lakini pia sababu nyingine inayotajwa kwa Simon Msuva kutokutua katika klabu ya Young Africans ni uhitaji wa mchezaji huyo kuendelea kucheza katika soka la nje ya Tanzania, kwa sababu Simon Msuva anaamini ya kuwa bado ana uwezo wa kuendelea kushindana katika soka nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, hizo ndio sababu kubwa mbili ambazo zinatajwa kwa Simon Msuva kutokutua katika kikosi cha Young Africans na hatimaye kurudi tena nchini Saudi Arabia. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe usiache kusubscribe.